Ni siku ya wananchi leo wakiwa na jambo lao dhidi ya Medeama kutokea kule nchini Ghana, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Sasa hapa ni sehemu ya geti la kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, geti D. Umati ni kama hivyo ambavyo unashuhudia hapo mbele yako. Kiingilio ni jezi tu. Leo ni GSM Day. Ukiwa na jezi ya Yanga unaruhusiwa kuingia moja kwa moja uwanjani kwenda kuisupport na kuishangilia timu yako. Hao unaona ni wananchi, hawajalipa hata shilingi 5. Jezi yao ndiyo imekuwa kiingilio chao leo kwenye mchezo wao muhimu sana, mchezo wa kutafuta alama za kuwapeleka kwenye robo fainali. Kama Yanga atafanikiwa kushinda mchezo wa leo, atakuwa amefikisha idadi ya alama 5, itamfanya kujiweka katika nafasi nzuri ya kuifukuzia ndoto yake ya kuingia robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mashabiki ni wengi wanaendelea kumiminika sana kama ambavyo unaona hapo. Hawa ni mashabiki wamemiminika, lakini pia mbele yako kule ni mashabiki ambao wanawasili kutokea sehemu mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na nje pia mikoa ya mkoa wa Dar es Salaam kuja kusupport timu yao, kuishangilia timu yao na kuifanyia kila kitu timu yao. Watu ni wengi kweli kweli, kama ambavyo unaona. Kiingilio ni jezi. Hao unaona mbele yako, hao hawana jezi, na kama huna jezi ya Yanga hauruhusiwi kuingia kwenye mchezo wa leo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiwa na jezi ya Yanga utaingia. Umuhimu wa mchezo huu, Yanga dhidi ya Medeama, anahitaji Yanga kupata alama 3, kufikisha idadi ya alama 5, kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuitafuta hatua ya robo fainali. Mbele yako unaona hao watu ambao wametoka majumbani kwao hawajavaa jezi ya Yanga, kwa hiyo hawana kibali cha kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hao unaona ndio wana kibali cha kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa na jezi yao. Mzee wangu, kwema?
Naam, salama salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Naona umevaa jezi yako.
Mwananchi kama kawaida. Naitwa Salumu Ndwandwala tokea Buguruni. Kuja nani kuchukua pointi tatu muhimu tu. Wananchi kama kawaida yao. Kwa hiyo leo ni furaha siku ya wananchi.
Kwa nini umeamua kuvaa jezi ya Afrika?
Nimevaa jezi ya Afrika kwa sababu ndio timu yangu iliyo ndani ya moyo. Kwa hiyo hapa leo na uhakika kabisa kuchukua pointi tatu muhimu. Kwa hiyo kwa pamoja wananchi tushirikiane kuja kuisherehekea timu yetu.
Wale walikuwa naamini kwamba ni uongo, hamwezi kuingia na ukiingia uwanjani na jezi, una nini la kuwatumia salamu?
Ni kweli hata mimi kama mnavyoniona hapa umri wangu nilikuwa tu na mashaka kwamba hivi ni kweli, lakini kweli tunashukuru kwa hiyo wananchi wametufanyia jambo jema. Ni kweli watu hivi sasa tunaingia bila ya kutoa pesa, na hiyo watu wasio na wasiwasi walio karibu waje kuishangilia timu yao. Asante.
Mashabiki ni hao kama ambavyo unaona, umati ni mkubwa sana unaingia. Utaratibu itapofika muda ambao watu wa usalama watasema ndani panatosha, basi uwanja utazuiliwa watu kuingia tena, kwa sababu itakuwa imetimiza idadi ya mashabiki ambao wanatakiwa kuingia. Hilo ni bango limeandikwa asante GSM, tajiri usiokuwa na maneno, tenda wema. Ni maneno ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ngwale Sports HD kutoka Dar es Salaam, Tanzania, hivi ndivyo hali ilivyo nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa ambapo Young Africans wanawakaribisha Medeama katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mashabiki ni wengi kweli kweli, na hapa ni nje ya dimba hili kama unavyoweza kuona, wapo wengi kweli kweli tayari kushuhudia mtanange huu ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 jioni. Tuko hapa kukupa update zote za kile kinachoendelea, lakini yote yanayojiri katika uwanja huu, ndani ya uwanja, lakini pia nje. Hapa ni nje ya geti la Young Africans kama unavyoshuhudia. Mashabiki ni wengi kweli kweli wakiendelea kuingia hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa tayari kabisa kushuhudia mtanange huu ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Timu nzima ya Ngwale Sports HD tuko hapa kukupa kile unachokistahili, lakini pia kukujulisha matukio yote yatakayokuwa yanaendelea hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Keep on watching Ngwale Sports HD.